Katibu wa mkoa Mheshimiwa Aonga, wenye viti wangu wazuri wa majimbo ambao mnanipa heshima kubwa mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa Kyela na mwenyekiti wa Mbeya vijijini. Binafsi najivunia kuwa na wenye viti wana mama kwa sababu kwenye kanda yetu ya Nyasa hawa ndio wenye viti pekee wanawake wanaomiliki majimbo. Kwa hiyo mimi nimepata bahati sana kwenye mwaka wangu ninao wanawake na wanafanya kazi kweli kweli. Toka nimeanza ziara kama mwenyekiti wa mkoa nimekuwa nao sambamba. Kwa zikipiga picha huko Dar es Salaam wapi wananiuliza hawa wanawake vipi, naambia viongozi wa majimbo. Nitawalinda kwa wivu mkubwa, sitaruhusu mtu awachezee. Waheshimiwa viongozi wenzangu, tumekuja leo kuzungumza na Watanzania wenzetu wa Bonde la Usongwe. Lakini kazi yetu kubwa ni kuwatangazia adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Haya maisha tulionayo sasa sio mpango wa Mungu, ni kwa sababu CCM wamekuwa madarakani kwa kipindi kirefu ndio wametusababishia huu ugumu wa maisha tulionao. Kwa hiyo tunayasema haya, na wakati mwingine Mungu amekuwa akilipitisha taifa hili katika vipindi mbalimbali ili kusudi wananchi waamke, wazinduke. Leo tunazungumzia issue muhimu kabisa za maisha. Unawakuta kuna watu wanakaa vijiweni wanazungumza habari ya huyu nani wa Yanga huyu? Manani huyu? Huyu mzee huyu Magoma. Yaani watu wanakaa kijiweni wanazungumza habari za Magoma, wanaacha maisha yetu. Ndugu zangu, taifa hili tulibarikiwa na Mungu kupewa rasilimali nyingi, rasilimali ambazo kimsingi zilipaswa zituondolee shida na umasikini tulionao. Nchi zingine walipewa rasilimali chache tu, lakini wananchi hawana shida kwa sababu walipata viongozi ambao walitumia akili zao kuondoa ugumu wa maisha walionao wananchi wao. Lakini imekuwa ajabu kwa taifa letu la Tanzania. Lengo la waasisi wa taifa hili walivyokuwa wanatafuta uhuru kutoka kwa wakoloni, walitafuta uhuru ili tuweze kujitawala sisi wenyewe. Mwarabu alipotutawala alikuwa anafanya biashara ya utumwa, anawatoa watu huko anawapeleka Ulaya, wanafungwa kwenye minyororo. Baadaye walivyokaa, baada ya mkutano wa Berlin mwaka 1885 wakakubaliana namna ya kutawala. Tukatawaliwa na Mreno, Mwingereza akamalizia Mjerumani akamalizia Mwingereza. Watawala wa Uingereza na Wajerumani walikuwa wamejenga mashule nchi nzima, walijenga mahospitali, walijenga mabarabara, wananchi hawakuwa na shida kama zilizopo sasa. Lakini toka tumeanza kujitawala wenyewe, CCM wameturudisha kwenye utumwa. Tumekuwa watumwa kwenye nchi tuliyopewa na Mungu. Leo ukijiuliza, nchi ambayo ilibarikiwa na Mungu, ilipewa ardhi nzuri yenye madini na rutuba, vinatusaidia nini? Ushawahi kujiuliza dhahabu inayochimbwa nchi hii inawasaidiaje wa Tanzania? Nani alishawahi kujiuliza? Inachimbwa dhahabu Bulyanhulu, inachimbwa GGM Geita, inachimbwa Chunya, inachimbwa Nzega, inachimbwa Tabora. Dhahabu inayochimbwa ndani ya taifa letu ambayo Mungu alitupa, ushawahi kujiuliza inatusaidia nini? Leo Ngorongoro, sehemu ambayo kiasilia ni sehemu ya Wamasai ya asili, wameondolewa Wamasai, ameuziwa Mwarabu kutoka Dubai, ametengeneza kiwanja cha ndege kwenye msitu, anaenda kwenye msitu anatua na mandege. Ushawahi kujiuliza tunapata faida gani? Gesi asilia inayochimbwa ndani ya taifa letu, ushawahi kujiuliza inatusaidiaje? Shinyanga kuna mgodi wa almasi Mwadui, ushaijua unatusaidiaje? Tuna Tanzanite ambayo inachimbwa peke yake Tanzania, ushawahi kujiuliza inatusaidiaje? Ni kwa sababu tuna serikali ambayo imegeuka kuwa laana kwa wananchi wake badala ya kuwa baraka. Rasilimali alizotupa Mungu alitaka zitunufaishe. Wenzetu ukienda Dubai hawana rasilimali tulizo nazo, hata wanyama wanabeba Tanzania wanapeleka kwao. Leo na mbuga za wanyama, lakini nchi yao ilikuwa ni jangwa. Ushawahi kujiuliza vitu vyetu vinatusaidiaje wenyewe? Nimesema adui yetu mkubwa ndani ya taifa letu ni Chama cha Mapinduzi. Lazima tuchukue hatua ya kuhakikisha tunakiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, tutengeneze serikali ambayo itaweza kutumia rasilimali zetu vizuri na kuwanufaisha Watanzania. Kwa rasilimali tulizonazo, hamkupaswa hata kutoa dawati shuleni, hata sare za shule watoto wenu walipaswa wapewe, maana Mungu ametupa utajiri.
Lakini haya machizi ya Chama cha Mapinduzi kazi yao yenyewe ni kubuni namna ya kuongeza gharama za matumizi. Kila siku ni kodi. Leo kwenye umeme kuna kodi. Ukienda ukipiga simu dakika 2 salio wamekata ni kodi. Matozo yamejaa kila mahali. Una mama yako kijijini au bibi yako unataka kumtumia fedha, wanakata kodi. Kodi zimekuwa nyingi wakati nchi inaendelea kuuzwa. Kila kipande cha nchi hii kinauzwa, ndugu zangu. Haya majitu yanafanya biashara, yamejitengenezea maisha, yamekuwa ni matajiri kupita kiasi. Leo wanaendelea kuwatengeneza watoto wao kuja kuwa viongozi wa baadaye. Nyinyi mnajua wakati nyinyi watoto wenu wanasoma shule wapati ajira, hakuna mtoto anasoma ana degree yuko mtaani, anafaulu vizuri shule lakini hapewi ajira. Lakini mtoto wa Nape, mtoto wa Mwigulu ambaye yuko chipukizi anaandaliwa kuja kuwa waziri baadaye. Lakini sisi wa Tanzania kwa sababu tuko bize, vijana mko bize kubeti, mnaleta zile awadi, si mna beti, wenzetu wanaendelea kuiuza nchi yetu tuliyopewa na Mungu. Watoto wa kike siku hizi wamegeuka, wanauza biashara ya miili yao, wanashinda kwenye mabaa, wanavuta masigara tu mashisha, hawajishughulishi na siasa. Lazima sote tuungane, kwa sababu jukumu la kuiondoa CCM madarakani sio la Chadema peke yake, ni jukumu la watu wote nchi hii. Tuungane wafanyakazi wa serikali, tuungane wafanyabiashara, wamama wa mboga, wapiga debe, walimu, watumishi wote, wafanyabiashara, kila kada tukiungana, taifa hili Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuondoka. Kila mmoja lazima ajipe hasira, ndugu zangu. Tuamke, hawezi kushushwa tena malaika. Mungu hamtumi malaika kuja tena kutukomboa Tanzania. Tutakomboana sisi wenyewe. Lazima tujipe hasira kama wenzetu Kenya wanavyofanya. Ukienda Kenya, serikali inaheshimu wananchi kwa sababu wananchi wanajielewa. Unga ukipanda bei, wanaandamana kuiwajibisha serikali. Lakini sisi hata vitu vipandishwe bei tunachekelea. Juzi wamepandisha sukari, hakuna Mtanzania ambaye hajaumia. Wakati sukari Tanzania ni shilingi 4000 mpaka 5000, Malawi ni shilingi 2200. Msumbiji 1900, Uganda 2300. Hawa wote wanategemea bandari ya Dar es Salaam katika kupitisha bidhaa. Wakati mafuta ya petroli na diesel ni 3500, Malawi ambao mafuta yanapita hapa hapa kwenye magari kwenda, wao ni 2300 petroli, diesel 2000 na kitu. Unajiuliza kwa nini Tanzania? Ni kwa sababu serikali imeweka kodi nyingi kwenye mafuta, imeweka kodi nyingi kwenye bidhaa, kwa sababu wametuona sisi ni mazezeta, hatuwezi kudai haki zetu. Sasa tunasema hatuwezi kuiondoa serikali ya Rais Samia kwa mtutu wa bunduki, kwa sababu jeshi anamiliki yeye. Hatuwezi kuondoa kwa mawe. Tutamuondoa Rais Samia na vibaraka wake kwa kupitia box la kura ambalo maamuzi yako mikononi mwenu. Hatutakubali kuibiwa uchaguzi huu hata kidogo. CCM leo hii wameshindwa kulinda hata raia wake. Polisi wanateka na kutesa watu wetu. Juzi wamemteka Toa Kombo siku 29 anatoka, msemaji wa jeshi la polisi anasema tulimshikilia, wakati nchi nzima ilikuwa inamtafuta mtu. Jeshi linateka ni kwa sababu hata kwenye jeshi kuna ma CCM, ndani ya usalama kuna ma CCM. Kazi yao ni kulinda mifumo, kuwalinda hao watu wabaya na waovu ambao wanaiumiza nchi nzima. Kuna polisi wema ambao wanafanya kazi kubwa, walitulinda hata kwenye maandamano, walikuwa wanapiga hivi peoples kwenye maandamano yalikuwa ya amani. Wanasema kazaneni, kwa sababu ipo mipapa ambayo inanufaika na huu mfumo. Kazi ya Rais Samia ni kuwalinda raia wake mmoja mmoja. Haiwezekani kiongozi, mtu anapotea kwenye nchi yako unaendelea kukaa na huyo IGP. Alipaswa jiuzuru. Kazi ya polisi ni kulinda raia, kazi ya viongozi ni kuwalinda raia wake. Ukienda kwenye mataifa huru yenye demokrasia, hata rais akichorwa katuni, rais hatumii nguvu zake. Nguvu za rais ni kubwa. Mama yetu tunampenda na urembo wake mzuri, rais wetu akilembua na jicho lake unasema mama tumempata. Lakini kama hawezi kutulinda raia wake, hatufai hata kidogo. Maana yeye ni kama baraka Mungu alimpa urais wa promotion. Aliokota urais, alipaswa kuwa faraja kwa Watanzania wote, kwa sababu yeye amepewa urais na Mungu na Rais. Tulitegemea urais wake utageuka kuwa faraja, kutuponya madonda. Lakini juzi tume imefanya utafiti kwamba raia wanatekwa, hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Mnaweza mkafikiri mko salama kwa sababu mmekaa kimya, lakini hata ukikaa kimya, siku moja mtoto wako na wewe atapotea, siku moja mume wako atapotea, siku moja mtoto shangazi yako atatekwa, atapotea. Hauwezi kufurahia. Hakuna atakayeishi milele. Sisi wote tutakufa. Sisi wote tutakufa endapo Mungu ataruhusu. Jambo linalofanyika la kuteka watu na kuua ni jambo baya. Kama tu halipo kwenye familia yako unaweza ukaliona la kawaida, lakini tulikofikia, Chama cha Mapinduzi wameshindwa kulinda usalama wetu. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza haya, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akachukua jukumu la kutuletea uhuru wetu wenyewe kama tutaamua kuungana, tukemea maovu, nchi yetu tuishi kwa kupendana. Ukiacha gari hapo ulikute salama. Lakini leo vibaka wamekuwa wengi kwa sababu ugumu wa maisha. Kazi ya viongozi ni kufikiri kurahisisha maisha ya Watanzania yawe rahisi, lakini viongozi wetu hawawezi kufikiri tena. Wao wanawaza kuiba na kununua magari ya anasa. Mtu mmoja anatembelea gari la milioni 500. Huyo ni Mwigulu Nchemba, analindwa na askari pale getini. Watoto wake wanapelekwa shuleni kwa mabasi ya shule, wanarudishwa, alafu askari anayemlinda analipwa mshahara 400,000. Ni vitu vya aibu kabisa. Hii nchi imerudishwa wakati wa ukoloni. Wakoloni walikuwa wanatutawala. Kuna watu ambao walikuwa high class, daraja la juu, wanasoma shule nzuri. Kuna middle class, ndio kulikuwa kuna Wahindi na wengine hapo wanasoma shule zao, lakini kulikuwa kuna lower class, watoto kimasikini wanasoma shule za kimasikini. Leo ndivyo tulivyorudi. Watoto wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakubwa na viongozi wa serikali wanasoma nje ya nchi. Watoto wa wabunge ndio wanasoma kwenye hizi shule nzuri, St. Mary, St. Nani. Watoto wetu sisi masikini wauza mboga mboga wanasoma shule ambazo hazina madawati. Yaani CCM ameturudisha kwenye ukoloni ambao tulishatoka. Lazima tuchukue hatua kwa sababu hatua ziko mikononi mwenu. Kila mtu lazima awe na hasira. Baraka tuliyopewa na Mungu ya kuwa na taifa zuri kama Tanzania isigeuke kuwa laana. Tunampenda rais, lakini kwa sababu yupo kwenye chama cha wachafu hawezi kuwa msafi. Maana CCM ni wezi wote, ni majambazi, ndio maana anapora hata uchaguzi. Hata huyu Njeza mnayemuona naye ni jambazi wa kisiasa. Madiwani mnaoona ni majambazi wa kisiasa. Hata wenye viti ni majambazi wa kisiasa, maana waliiba uchaguzi, hawakushinda kwa halali. Sasa sisi tumesema safari hii afe beki afe kipa, hii ngoma tuachie. Hakuna kupita bila kupingwa, maana mateso tumeyaona. Hakuna diwani atakayepita bila kupingwa. Na nyie watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, usifikiri utakuwa salama kama utakata mgombea wa Chadema. Hautakuwa salama. Wewe utakuwa unachezea maisha yetu na sisi tutashughulika na wewe, kwa sababu shida inaanzia kwa hawa watu wananufaika na mfumo. Hawa CCM wanahangaika kuonga maaskofu nchi, kuonga watumishi wa Mungu, kununua wabunge, kununua watu maarufu ili tu chama chao kiendelee kuishi muda mrefu madarakani. Haya mateso ndugu zangu yataisha kama sisi wote tukaamua kuungana, tukashirikiana, tukakiondoa Chama cha Mapinduzi kupitia box la kura. Uchaguzi huu ujao wa serikali za mtaa ni ishara ya kuonesha hasira zetu za kuchoshwa na utawala dhalimu wa CCM. Wakati Arusha anajiandaa, Dar es Salaam ameitika, tunataka Mbeya tuwe mfano. Tutasafisha wabunge majimbo yote, madiwani wa kutosha na serikali za mtaa. Safari hii lazima Chama cha Mapinduzi wakapata salama. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ajenda yetu ya ukombozi haitakuwa ajenda ya siku moja, na msitishwa na wahuni wachache wanaonunuliwa wakawakatisha tamaa. Kuna muhuni mmoja ambaye hata kola lidondoka, wanamuita mchungaji, lakini ana mambo ya kihuni. Ameenda CCM, anasema mwenyekiti wetu amekaa muda mrefu. Yeye ameanza kugombea ubunge pale Iringa ni zaidi ya miaka 20. Alianza akiwa TLP, NCCR, ameenda Chadema mara mbili na bado alikuwa anataka. Tumenyofoa cheo, anaenda anasema Mbowe amekaa muda mrefu. Ajenda ya chama cha siasa haiwezi kumwondoa jemedari akiwa vitani. Ukipata kiongozi mwenye misimamo, huyo ndiye anakuwa mbele kuongoza.
Patikana. Ajenda ya Chadema sio vyeo vya ndani ya kisiasa, na sisi hatuna shida ya kwamba eti tukichukua nchi wajumbe wa kamati kuu ndio wao mawaziri. Nimesema hata jana, tutatafuta watu wenye akili wakawe mawaziri, tutaiongoza nchi hii kwa ushirikishaji, maana nchi hii ina watu wengi. Leo nchi yenye watu milioni 60 imekosa wasomi tu wachache. Tuna vyuo vingi nchi hii wa kusimamia bandari. Bandari wamemuuzia Mwarabu. Mambo ya aibu. Wafanyabiashara mlipotekenywa kuhusu kodi mlilia, si ndio? Wakulima bei ya mbolea mlilia, sio? Machinga kila siku mnateswa. Wakulima mnajua namna ambavyo mnaenyeshwa na bei kubwa ya mbolea, alafu mazao wanawapangia bei ya chini, si ndio? Walimu na maaskari wanalia kikokotoo na madaktari, si ndio? Sasa hii vita haiwezi kuwa watu wachache, lazima tuungane. Juzi nilikuwa Mbarali nimefanya mkutano, wakulima wananyang'anywa mashamba yao, CCM wanataka kuwapa wawekezaji. Chunya kuna kesi za namna hiyo, watu wananyang'anywa maeneo yao ya asili ya kuchimba, wanawapa Wachina. Yaani kwenye ardhi ambayo tulipewa na Mungu, hiyo baraka imegeuka kuwa laana, maana wanapewa wageni. Haiwezekani, lazima tuchukue hatua. Kiongozi wa taifa la India wa zamani Mahatma Gandhi anasema kuwa badiliko unalotaka kuliona. Mabadiliko yako mikononi mwenu wenyewe. Mkitaka ya maisha magumu yaendelee, wajibu huo mnao nyie. Kila mmoja leo hii anapaswa kuchukua hatua ili kusudi tukiondoe Chama cha Mapinduzi madarakani, tutengeneze serikali ambayo itawasikiliza wananchi. Juzi Rais Samia amesikia matatizo ya wafanyabiashara, anaenda anasema mimi sikusikia kama kuna tatizo, ni mgomo tu ulizuka. Yaani rais, watu wana uchungu, wanazungumza lugha laini, wakati alipaswa achukue hatua. Haya mambo sisi ndo tunapaswa kuyakomesha. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, ninajua una mambo mengi, walau na wewe uje uzungumze machache na wananchi wa bonde la Songwe. Nitakuja wakati mwingine tuendelee kutoa elimu ili watu wote wajitambue, na mnapoenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa, hakikisheni mnawapeleka watoto wenu. Ukiona katoto kabonge bonge kama mimi kana miaka 16, peleka. Lengo ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Katibu wa Kanda, karibu sasa uzungumze na wananchi wa bonde la Usongwe. Walau hizi dakika 20 pia unaweza ukazitumia ili wananchi